Serikali ya mkoa tunatengeneza makubaliano ya pamoja na Open University na Jeshi la Magereza. Sisi tuna wafungwa 1800 ndani ya mkoa wa Mwanza. Tulichogundua ni kwamba watu wako wengi sana mule ndani wanataka kusoma. Kamishna Kazi Ulaya huwa anakwenda kutoaga mafunzo ya hapa na pale, na hata anapotoa yeye mafunzo anakutana na watu ambao wanamwangalia so attentively hivyo. Unajua mtu anaitafuta elimu lakini haipati. Ukimuona kwenye macho you can see. Sasa tumekubaliana serikali ya mkoa tunafanya mambo yafuatayo. Moja, tunataka tuandike memorandum of understanding, mkataba wa makubaliano baina ya watu watatu: serikali ya mkoa, Open University na Jeshi la Magereza. Open University ikiwa ina sehemu ina watu 50 ambao wanahitaji huduma yake, hao wana qualify kuwa na kituo. Sasa pale pana watu 1800. Tunaamini kwamba katika wale watu 1800 wakitangaziwa nafasi ya kusoma elimu ya juu na ya hapo, wanaweza kupatikana watu si chini ya 200. Kwa hiyo tayari tunaweza tukawa na kituo mule ndani. Eneo lipo. Kwa hiyo ni makubaliano baina ya watu watatu. Moja, sisi kama serikali ya mkoa tunaenda kujenga madarasa mawili mule ndani, na tunaenda kujenga madarasa mawili na sehemu ya chumba cha walimu, chumba cha administration. Tuna majengo yetu ambayo tumekuwa tunajenga kwa milioni 40 kwenye madarasa ya sekondari. Unakuwa na darasa huku, darasa huku, katikati unatengeneza sehemu ya kukaa walimu wanne, watano. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba kwenye yale madarasa katikati kutakuwa na kile kichumba kidogo cha administration, darasa moja liko huku, lile darasa la pili upande wa kule linaweza likatumika kama library. Wakati wa mitihani linageuzwa linakuwa ni examination room. Na hiyo tunaamini itakuwa ni a first. Na kwenye taasisi ya elimu tumeona taasisi ambayo inafaa kuliko zote kwenye kulifanya jambo hili ni Open University of Tanzania. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba wao wanaenda kusource wanafunzi na nguvu kazi ya kujenga madarasa. Mama Samia mwaka juzi alitupa Mwanza madarasa 1100 ya kujenga. Mwaka jana tumejenga madarasa 980. Kwa hiyo kwenye jumla ya madarasa 2000 mimi sioni namna kama mkuu wa mkoa nitashindwa kupata madarasa mawili kwa ajili ya kuweka pale kwa ajili ya elimu ya mfano kwa ajili ya wafungwa hawa ambao wengine wameingia mule ndani, lakini wakitoka na wakipata elimu sasa watakuwa wamerekebishika na wameboreka.
Jambo aliloelezea mkuu wa mkoa ni jambo la maendeleo kwa taasisi ya magereza, kwa sababu watu ambao tunao magerezani tusiwaangalie wao kama wao, wana watu walio nyuma yao, kwa sababu sisi kama Waafrika tunaishi kwa mfumo wa extended family. Kwa hiyo yule ana watoto, ana wazazi ambao wanamtegemea. Kwa hiyo kumwendeleza huyu mfungwa, hatujamwendeleza yeye binafsi. Kile atakachotoka nacho kitamweka kujiamini atakapotoka, atakaporudi uraiani, kwa sababu atakuwa na shughuli rasmi na ataweza kucompete na watu wengine kuliko akitoka kama alivyoingia gerezani. Kwa hiyo ni utaratibu ambao tumeupongeza kabisa, tunaupa chapuo na tuna uhakika kabisa wadau wote watauridhia.